Mambo inabadilika. Vijana wa Gen Z na wale wenye wanampinga Ruto, tafuteni lugha na tafuteni siasa mzuri ambayo inaweza convince watu, ndio ifikapo 2027 mtoeni Ruto. Tuache mambo tu ya kutukanana kwa social media, sijui Kasongo, sijui nini nini, tuache hiyo maneno. Tutafute lugha kamili ambayo hata mtu yote, hata mkulima huko mashambani akisikia anajua kweli huyu mtu tumtoe. Kwa sababu gani mimi nasema hivyo? Miaka zaidi ya 10 na Kenya Airways wamekuwa wakitoa pesa wakiweka, na juzi juzi Kenya Airways imekuwa imara, imeingiza faida. Kenya Power ilikuwa ina collapse, Kenya Power imeingiza faida. Wakulima wote walikuwa hawalimi vizuri. Sisi mahindi ilikuwa inatoka Ulaya, ngano inatoka Ulaya, sukari inatoka Ulaya, na mbolea ilipandishwa shilingi 7,000. Saa hizi huyu ameregesha 2,500. Western na Nyanza, kampuni za miwa zote zilikuwa zimefungwa. Huyu jamaa ameshazifufua. Kuna watu wameanza hata kukula bonus. Sasa mi naomba tu kwa ndugu zangu majinsi, siasa ni propaganda, tafuteni propaganda mzuri ya kumtoa huyu jamaa kwa ground. Huyu jamaa anaanza tena kugain ground. Tuongee ukweli, tusidanganyane bwana, eh? Wakati ya Uhuru dola ilifika 200, saa hii jamaa ameregesha dola 100 na tuseme tu ukweli, dola imerudi chini. Haya, sasa ndio mimi nasema tutafute lugha mzuri ya kuconvince watu, la sivyo 2027 huyu jamaa anarudi tena. Okay, sawa. Na ma Gen Z wasikue tu Mount Kenya peke yake, tafuteni Gen Z Kenya mzima, isionekane hii siasa ni Wakikuyu ndio wanapiga Wanandi ama Wakikuyu tu peke yake ndio opposition. Tutafute lugha mzuri. Leo ni hayo tu, tutafute lugha ya kumuondoa huyu jamaa.